Oh.
My friend, how are you, sir? I'm fine, sir. How are you? Oh, I'm very happy to meet you. Mungu akubariki.
Even me, I was related.
Yeah, oh my God.
Yani nimekuona akasema, ngoja nirudi nimsalimie mtumishi wa Mungu wangu.
Asante. Nashukuru sana.
Unaendeleaje?
Mungu akubariki.
Siku nyingi.
Nashukuru sana.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Namwambia Edwin, tafuta mahali tukachome mahindi.
Ndio, ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Tukachome mahindi tu mahali.
Tutafanya, tutafanya.
Unatoka Diamond wewe?
Tutafanya. Ah? Haina shaka. Tutafanya baba.
Asante. Mungu akubariki.
Nitakupigia tu. Asante sana.
Asante.
Dokta.
0655.
Amen. 0655 51 60 53.
Na nitakuandikia tuone kutatesha.
Asante. Asante.
Asante sana. Haya.
Haikatesha kana. Asante. Bwana asifiwe ndugu.
Umerekodi ya Makonda anasalimiana hapo.
Pole na majukumu.
Mimi naitwa Dr. Moses Mwizarubi, ni msaidizi wa gavana benki kuu ya Tanzania.
Ndio.
Lakini baba yangu mimi ni askofu kwenye upande wa makanisa ya Kipentekoste.
Okay. Ah, mzee Mwizarubi.
Napenda mahubiri Mwizarubi, yes.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Huwa nafuatilia mahubiri yako.
Amen.
Nimechukua namba yako nitakupigia.
Asante.
Naomba niokoe muda.
Umeshachukua namba tayari?
Nafikiri nitakuwa nimsikie vizuri.
Yeah, ndio.
Tawanyika. Sehemu moja wote.
60 53.
Na nitakuandikia tuone kutatesha.
Asante.
Asante sana. Haya.
Haikatesha kana. Asante. Bwana asifiwe ndugu.
Umerekodi ya Makonda anasalimiana hapo.
Mimi naitwa Dr. Moses Mwizarubi, ni msaidizi wa gavana benki kuu ya Tanzania.
Ndio.
Lakini baba yangu mimi ni askofu kwenye upande wa makanisa ya Kipentekoste.
Okay. Ah, mzee Mwizarubi.
Napenda mahubiri Mwizarubi, yes.
Ndio.
Yes.
Yeah.
Huwa nafuatilia mahubiri yako.
Amen.
Nimechukua namba yako nitakupigia.
Asante.
Naomba niokoe muda.
Umeshachukua namba tayari?
Nafikiri nitakuwa nimsikie vizuri.
Yeah, ndio hiyo hapo.
Nipatie, eh? Basi nitakupigia.
Kabisa. Asante.
Asante.
Sawa, dokta.
Mungu akubariki. Asante. Asante.
Mungu akubariki sana.
Dokta, tunaweza kufanya mahojiano kidogo.
Ndio. Asante.
Pole pole na msiba kwanza.
Asante, nashukuru sana.
Naam. Kwako binafsi labda marehemu Membe ulimfahamuje?
Mheshimiwa Mzee Membe nimemfahamu kama waziri wangu wa mambo ya nje na ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana akiwa kwenye wizara hiyo. Kama ambavyo inajulikana, ametumika katika wizara kwa miaka 9 mfululizo na amefanya mambo makubwa katika kuwakilisha Tanzania, katika kufanya Tanzania ijulikane kimataifa. Amekuwa mtu ambaye pia anazingatia ibada, muumini wa Kikristo ambaye amekuwa akizingatia ibada, lakini pia kufanya kazi ya uweledi katika nchi yetu. Kwa mfano, nilitembelea ubalozi wa Tanzania nchini Marekani kule Washington DC, na niliona pia contribution yake kama waziri wa mambo ya nje na jinsi ambavyo aliweza pia kutengeneza balozi zetu zikawa na heshima. Wakati mwingine pia kumiliki majengo kama Washington DC tunayo majengo ambayo tunamiliki pale, ni wakati wake akiwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo ameleta heshima kubwa. Balozi nyingine kama Marekani wamepanga, lakini sisi Marekani tuna nyumbani. Ni heshima kubwa kuona kazi aliyofanya kama waziri na mambo makubwa ambayo amefanya katika nchi yetu. Kwa hakika hii ni library kubwa sana ya kitaifa ambayo tunasema tunaifunga kwa namna moja ya kusema kwamba anapumzika baada ya kazi kubwa, lakini pia ameacha kumbukumbu nyingi za baraka ambazo sisi tunaendelea kumwombea na kuiombea familia yake, lakini pia kuwatia moyo wa Tanzania wengine wenye moyo wa kupenda na wenye moyo wa dhati wa kutumika katika taifa hili. Mungu ampumzishe kwa amani.
Labda mchungaji, kifo chake kimekuwa cha ghafla sana. Na kabisa kila mtu anakuambia alikuwa mzima, ameenda hospitali akiwa mzima na baadaye akafariki. Labda una neno lipi la kuambia watu wengine kuhusiana na kifo hichi ambacho kujifunza?
Ni kweli kifo cha mzee wetu kimekuwa ni cha ghafla, lakini sisi wenyewe tunafahamu kwa hakika ya kwamba hapa hatuna mji udumuo, bali tunautarajia ule ujao. Na pia ni kifo kinachotufundisha kuwa tayari wakati wote, ya kwamba maisha yetu hapa duniani si ya milele na Mungu anaweza kuyatoa maisha haya kwa wakati wote. Tuna mipango mingi sana, lakini ni vizuri kusema Mungu akipenda kesho nitakwenda Manzese, Mungu akipenda kesho nitakwenda kazini, kwa sababu kesho si yetu. Mungu atupe uvumilivu, na tunaiombea pia familia ya mzee wetu Membe, subira ya Mungu iwe pamoja nao na faraja ya Roho Mtakatifu, kwa maana ni kifo cha ghafla kwao na kina maumivu makubwa.
Asante sana mchungaji.
Asante. Naitwa Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, mchungaji wa KKKT kanisa la
Naam, muda huu hapa ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete anaingia katika viwanja hivi vya Karimjee tayari naye kwa ajili ya kuja kuuaga mwili huu. Kumbukwe Kikwete alikuwa yuko nje ya nchi na nadhani anaweza kawa ndo ameingia na kuamua moja kwa moja kuja kwa ajili ya kuuaga mwili huu.
Basi ndugu waombolezaji, kama nilivyotangazwa hapo awali, anayeingia hivi sasa ni mzee wetu Rais mstaafu.
Naam, kama ambavyo unamuona anavyoingia,
Naomba tusimame kwa wale ambao wamekwenda kuelekea jukwaa kuu.
anaenda kusaini kitabu cha maombolezo.
Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anaenda kusaini kitabu cha maombolezo kama ambavyo unatazama.
Kwa bahati mbaya alikuwa safari nje ya Tanzania wakati tunampoteza Mheshimiwa Bernard Camillus Membe. Hata hivyo amerejea na ametoka moja kwa moja uwanja wa ndege kuja kujiunga nasi, kuja kutoa heshima zake za mwisho. Kwa hiyo naomba tufanye subira wakati anasaini kitabu cha maombolezo. Akimaliza atakuja pamoja na ujumbe wake kwenye jukwaa kuu na wale alioambatana nao kuja kutoa heshima za mwisho kwa rafiki yake, kwa mtu wake wa karibu, kwa waziri wake wa mambo ya nje ambaye alifanya naye kazi kwa pamoja kwa takriban miaka 9 akimsaidia kwenye wizara ya mambo ya nje, na kabla ya hapo kwenye wizara ya madini na vile vile wizara ya mambo ya ndani na nafasi zingine mbalimbali. Basi tufanye subira wakati mzee wetu anasaini kitabu, akimaliza hapo aweze kuja jukwaa kuu kuja kutoa heshima za mwisho yeye na ujumbe alioambatana nao. Hivyo naomba tuendelee kidogo, tuone pole.
Kusaini kitabu cha maombolezo na moja kwa moja nadhani anaelekea jukwaa kuu.
Naomba maafisa wa itifaki ambao wako karibu tutoe njia, tuombe wenzetu watupe njia kidogo ili tuende nao.
Toka twende twende. Naam, anaenda kwenye jukwaa kuu kwa ajili ya kwenda kutoa pole.
Asante, asante sana, asante.
Mheshimiwa Rais mstaafu.
Anaondoka huyu.
Sasa nadhani wengine wote tumeshatoa heshima za mwisho, tutoe nafasi sasa kwa familia.
Achukue ukate shot kutosha, njoo tujaribu pambano kwa anaondoka, anaweza kukubali kuongea.
Naomba sasa kutoa mama, watoto na ndugu waliokuwepo jukwaa kuu tuwasindikize. Mwenyekiti wa kamati kaka Jack, naomba tusimamie hili zoezi.
Twende baba, unasimama nini?
Basi tufanye heshima ya mwisho kwa upande wa familia, alafu mwili.
Ah, mimi ndo maana kupushi. Mbona uko slow hivyo?